Ninachotaka kuambia, mimi ni rais wa Watanzania wote, uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, uwe huna hata chama, mimi wewe ni wangu tu. Na ndiyo maana nimesimama hapa kwa heshima kubwa kuwashukuru. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa, na mimi nataka niwahakikishie kwamba nitaendelea kufanya kazi kwa ajili ya manufaa ya wananchi, hasa wananchi wanyonge. Na ndiyo maana nilipoingia madarakani niliamua elimu iwe bure, watu wasilipe ada au karo. Hata hapa Kidodi hamlipi ada wanafunzi. Nasema uongo ndugu zangu? Ninataka wasome kuanzia darasa la kwanza mpaka hata chuo kikuu, wasisumbuliwe sumbuliwe na maada. Akifika chuo kikuu anapewa mkopo. Wakiwa darasa la kwanza, mwanafunzi asirudishwe nyumbani kwa sababu amekosa ada. Ninafahamu tatizo lingine lilikuwa ni umeme. Tumeamua kutawanya umeme maeneo mengi ili kusudi Tanzania iwe ya viwanda. Tusipokuwa na viwanda vya kutosha, vijana wetu hawatapata ajira. Tunataka vijana wote wapate ajira, na huo ndio utajiri wa kweli kwa manufaa ya Tanzania mpya. Ninafahamu tatizo lingine ni barabara. Ndio maana nimekuja hapa kuja kuweka jiwe la msingi la barabara hii kwenda Kidatu mpaka Kilombero, lakini pia tukazindue na lile barabara la Kilombero, na baadaye tutaendelea kutengeneza hivyo mpaka hii barabara tukaibomolee kule Songea. Ndiyo lengo langu, ndiyo lengo la serikali yangu. Lakini nafahamu tatizo lingine kubwa mlionalo huku ni maji, na hakuna sababu ya mkoa huu wa Morogoro ambao unaongoza kwa Tanzania kwa kuwa na mito mingi halafu wananchi wake hawana maji. Hata malaika wanatushangaa, hata shetani anatushangaa. Sasa ninachoweza kusema tu, iko mipango ya kuwa na miradi ya maji maeneo mengi, lakini ninafahamu kuna mradi wa shilingi milioni 800 ambapo kandarasi alipewa kazi na maji hayajateremka kwa wananchi, saa nyingine yanatoka kidogo tu. Ninalijua hilo, na mimi nilifikiria sana katika swali la kwanza la kuuliza la mbunge alipokuwa bungeni, angeuliza hili ili kusudi mkandarasi achukuliwe hatua gani, lakini bahati mbaya hajauliza. Lakini hiyo ni bahati mbaya. Ninachotaka kusema mimi, nitamtuma waziri wa maji, atakuja aupeleke au kague huu mradi, na kandarasi kama alikula hela atazitapika. Nasema atafanyaje? Nasema atafanyaje? Naomba mumfikishie huu ujumbe. Basi mimi mniruhusu ndugu zangu niendelee, lakini nitalifuatilia hili swala la maji ili kusudi watani zangu wa Morogoro, watani zangu wa Mikumi, ndugu zangu wa Mikumi, ambapo kila mahali tumetengeneza madaraja kwa ajili ya kupitisha maji, lakini wao hawana maji. Kwa sababu hata kama tungenunua mota tu tukaweka bomba mle, umeme upo, vikapampu, wangepata maji. Hata kama zile fedha za jimbo allowance anayopewa mbunge, nafikiri sasa hivi amepata kama milioni, kama ni zaidi ya milioni 50. Angeweza akanunua hata mota moja akaweka pale, maji yakapampiwa kwenye sehemu nyingine ambapo hakuna mradi. Lakini kwenye hii ya sehemu ya mradi mniachie mimi, nitadili naye huyo kandarasi ili Watanzania wapate maji. Na mimi nawaambia niko upande wenu. Mimi siku zote niko kwa ajili ya Watanzania maskini. Na huyu kanda anaitwa nani? Hata hamumjui. Hebu nipe simu yangu hapa. Unajua mengine tunaweza tukayafanya hapa hapa. Hapa network haipo sasa. Haishiki vizuri network. Nana na simu yake ambayo network ni nzuri. Ilete tu tupige. Ina Hebu mpigie Profesa Mkumbo. Umempata? Halo Profesa Mkumbo.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Niko kwenye kijiji hapa kinaitwa Kidodi. Kijiji gani? Kidodi. Niko kwenye kijiji cha Kidodi jirani na Mikumi. Wana mradi wa maji. Kandarasi alipewa fedha, ameshakula milioni 800, lakini maji hayatoki. Sasa mimi nataka jibu la haraka, na huyo kandarasi umtafute, akiwezekana shika weka ndani, kama anaweza aje arudi kwenye mradi wake ashughulikie maji. Na wewe nakuagiza katibu mkuu uje hapa kwenye hii eneo la Idodi, Kidodi pamoja na Mikumi ufuatilie huu mradi wa maji.
Sawa mheshimiwa, nakuja leo.
Utakuja lini?
Naondoka leo, kesho nitakuwa hapo.
Kesho utakuwa hapa. Haya, mwenyekiti wa kijiji cha hapa ni nani? Au mtendaji wa kata? Nataka tuyamalize haya yote. Nani mtendaji wa kijiji? Yuko wapi? Haya, njoo mama. Wewe ndio nani? Mtendaji wa kijiji. Haya, ongea na huyu Profesa Mkumbo, msikilize hapo, halafu umpe namba yako.
Shikamoo.
Sawa, salama barabara, nitakuja hapo kesho.
Ndiyo, naitwa Restituta, mtendaji wa kijiji.
Naitwa Restituta.
Ndiyo, Chagaka.
Sawa.
Mtendaji wa kijiji cha Tundu, kata ya Kidodi, ambapo ndo kuna huo mradi wa maji ambao unasumbua.
Sawa mama.
Ndiyo, naomba nikutajie namba yangu uandike, ili ukifika kesho tuwasiliane.
Haya, basi subiri kidogo nishike kalamu.
Sawa.
Haya, tajie.
0712
Ndio.
99
69
99
99
76
76
71
71.
76 70.
76 71. Haya,
Ndio. Ndio, Restituta Chagaka.
Haya, nitakupigia bwana, tumalize hapa tunaongea.
Sawa sawa mheshimiwa.
Asante sana.
Haya.
Sasa wengine ambao wahusiki wasiandike hii namba kwa sababu nimeona wote mnachukua hii namba. Mumwachie huyo Profesa Mkumbo ambaye ni katibu mkuu wa Wizara ya Maji, atakuja hapa leo au kesho, ili kusudi mradi huu akaukague vizuri, atachukua hatua. Ndio maana nimeamua nisimame hapa, tunamaliza yote kwa pamoja, kwa sababu ningepitiliza hili swala lisingeshughulikiwa. Zege hailali. Haya, asanteni sana na washukuru sana ndugu zangu, asanteni sana, Mungu awajalie sana. Niko pamoja na ninyi, naomba mniruhusu niende kwenye shughuli nyingine, ila niwaombe vijana wa hapa msiandike hiyo namba aliyotoa na itaja pale. Asanteni sana.
Naam, ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akizungumza na wananchi wa kijiji cha Kidodi ambapo akiwa njiani kuelekea katika eneo la uwekaji jiwe la msingi la barabara. Hatuna la ziada kutoka hapa eneo la Kidodi, narejesha kwenu TBC1 Mikocheni na TBC Taifa, barabara Nyerere jijini Dar es Salaam. Asante.
Asante Jafar Haniu kutoka eneo hilo la Kidodi katika mkoa wa Morogoro. Rais Dr. John Magufuli ndio ameanza ziara yake katika mkoa huo wa Morogoro na baadaye atafanya uzinduzi wa barabara kutoka Kidatu hadi Ifakara. Tutakuletea matangazo hayo moja kwa moja. Kwa sasa endelea na matangazo mengine hapa TBC1. Asante kwa kuchagua kituo chetu cha matangazo.